Yes, it's Blue Monday, Jumatatu njema kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji, karibu tena siku nyingine tena hii tunakutana asubuhi na mapema hapa mpenzi mtazamaji, karibu sana nikunyambulie nikuletee vichwa hivi hapa vya haya hapa magazeti yetu pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania. Kama nilivyokuambia awali, leo ni Jumatatu, Blue Monday, tarehe ni 7 mwezi wa pili mwaka ni 2022, 2022 hii hapa mpenzi mtazamaji, karibu sana nikuletee magazeti yetu haya hapa kuweza kujua nini kinachoendelea katika dunia pamoja na nchi yetu, hasa hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mimi nianze moja kwa moja kukuletea gazeti hili hapa la Mwana Spoti, wanakuambia jeuri ya Mayele ni hii hapa. Hili gazeti mpenzi mtazamaji, nadhani watakuwa wamejichanganya, ni gazeti la jana hili hapa, lakini sio mbaya. Basi twende na magazeti mengine ambayo sasa haya hapa. Tuanze na gazeti hili hapa la Mwananchi, gazeti la leo kabisa, wanakuambia bei vifaa vya ujenzi zazidi kupanda. Uchaguzi, anakuambia uchunguzi wa vifo mikononi mwa polisi, agizo la Rais Samia lazua kilio upya. Anakuambia wakazi wataka kifo cha askari aliyeuawa Kilimanjaro nacho kichunguzwe. RPC adai swala hilo lilishamalizika kijeshi. Wazazi wadai haki za mtoto wao. Rais ataka viongozi mara kujitathmini. Anakuambia Zitto azindua baraza kivuli la mawaziri. Gazeti la Mwananchi hili hapa linatuambia hivyo. Moja kwa moja tukamate Habari Leo. Habari Leo wenyewe wanatuambia kwamba watoto wafa kwa kukosa hewa chumbani. Samia akemea viongozi kubinafsi, viongozi kuwa wa binafsi. Avunja mikataba ya ujenzi wa RC vya ujenzi RC chupuchupu kutumbuliwa. Wabunge 11 CCM wautaka unaibu spika. Anakwambia Zitto atangaza mawaziri kivuli. Dr. Mwinyi aonya watendaji wanaofanya kazi kwa mazoea. Katika gazeti hili la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele kabisa wanatuambia hivyo. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Cameroon mshindi wa tatu AFCON, Simba Diamond Zuchu watamba tuzo za kidijitali 2021. Nabi Akili City timu ni nzuri. Liverpool kuivaa North kutua na ya 4 FA. Namungo Geita Gold Zangara. Moja kwa moja tukamate gazeti la Nipashe hapa wanakuambia wataka wazazi upokwe nguvu, wataka waziri apokwe nguvu sheria ya ugaidi. Pia wapendekeza polisi wanaofanya operation za kificho kushtukiwa. Ukurasa wa pili mpaka wa 7 unaikuta habari hii hapo. Anakuambia Samia agiza vigogo halmashauri kusimamishwa. Anakuambia tuhuma za ufisadi, wana CCM 11 wajitokeza kuomba uteuzi wa unaibu spika. Katika ukurasa nyuma gazeti hili la Nipashe pia wanakuambia Lampard aanza kwa ushindi Everton, waziri wa fedha ataka VAR ligi kuu. Nabi abeba lawama mechi, anakuambia mechi na Mbeya City alichambua huku akitoa sababu kuwashika Lule, afunguka mfumo wa mbinu za kuishika. Gazeti la Majira hili hapa mpenzi mtazamaji anakuambia watoto wawili familia moja wapoteza maisha, uwekaji anwani za makazi kuwatia watendaji matatani. Wanakuambia walinda amani 24 wa UN waliuawa 2021. Mtoto wa miezi 6 afanyiwa ukatili, baba yake anakuambia adai kumuunguza kwa maji ya moto akihisi ni wa mwanamume mwingine, kisha amfungia mkewe ndani siku 4 asitoe taarifa polisi. Rais abaini kirusi akiwa mkoani Mara. Anakuambia mtifuano wa naibu spika CCM ni balaa.
Gazeti la Majira hili ukurasa wake nyuma nakwambia serikali kuzidi kubeba zigo timu zote za taifa. Gazeti la Uhuru hili hapa anakuambia viongozi Afrika, anakuambia waridhia lugha ya Kiswahili AU, anakuambia Lubinga atia neno ujenzi uwanja wa ndege Musoma pale, wabunge 11 kujitokeza kuwania unaibu spika. Rais Samia awasha moto mkoani Mara, awaweka kikangoni RC pamoja na DC pamoja na Madedi kutokana na kukwama ukamilishaji wa miradi ya maendeleo. Sasa aagiza kupatiwa ripoti ya utendaji kazi wa wakurugenzi wa halmashauri zote nchini. Dr. Mwinyi anakwambia awafunda makatibu wakuu Zanzibar. Anakwambia hapa Mndeme CCM yaridhishwa na kazi ya Rais Samia, andika historia Musoma pamoja na Butiama, atengua kitendawili cha mradi wa maji uliokwama tangu awamu ya Mwalimu Nyerere. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru hili hapa anakuambia U under 17 kulipa kisasi kombe la dunia. Vincent Abubakari angarisha Cameroon. Anakuambia idadi ya mechi zilizocheza Yanga Sport Club katika ligi kuu Tanzania bara hadi sasa. Rais Samia aipaisha Singeli. Boyfriend jeans toleo jipya hili hapo limetoka. Anakuambia moto wa Yanga Sport Club haupoi. Anakuambia wauza pweza, muuza pweza anayetamba ulingoni. Jamvi la Habari hapa anakuambia Rais Samia atoa onyo kwa wakandarasi, atoa maelekezo wote wanaozembea kukamilisha miradi iliyogharimu kodi za wananchi waondolewe. Aagiza kusimamishwa kazi wakuu wa idara za fedha pamoja na idara za mipango na mkuu wa kitengo cha uamuzi na baadhi ya halmashauri za mkoa wa Mara kufuatia ubadhirifu wa fedha za miradi mbalimbali za maendeleo. Pia anakuambia hapa makubwa Ngorongoro yaibuka, vigogo wapishana kuchukua fomu za unaibu spika. Ukurasa wa nyuma nakwambia hapa Chris Brown ashtakiwa kesi ya ubakaji, mashabiki Yanga wauonya uongozi swala la Morrison. Mwimbaji wa nyimbo za Kihindi Lata anakwambia afariki akiwa na miaka 92. Baadhi ya mastaa Yanga kupewa mkono wa kwaheri. Afariki dunia akidungwa sindano ya kuongeza makalio. Gazeti la Raia Wema hili hapa nakwambia Samia au Mbogo, mkuu wa mkoa chupuchupu kutumbuliwa, ni Ally Hapi aliyewasakama wastaafu. Anakwambia amua kaka yake kwa kisu mbele ya baba yao. Anakwambia ACT yaja kivingine, yaunda baraza la mawaziri kivuli ni kuziba ombwe la upinzani bungeni, yaalika vyama vingine kuungana nayo. Katika gazeti hili hapa la Raia Mwema ukurasa wa mbele kabisa, na katika ukurasa wake wa nyuma ukiligeuza na kuambia Nigeria sasa yaikamia Ghana, la hata Manchester Magecha huyu wa Kihindi huyu mwimbaji afariki. Wanakuambia Mwigulu aja na wazo la VAR. Kocha wanakuambia wa Kameruni afurahia ushindi wa tatu. Sara anakuambia namheshimu sana huyu mchezaji. Moja kwa moja tuingie katika gazeti jingine la Wamachinga, wanakuambia Mchengerwa tumeandaa shule 56 za michezo. Rais Samia achefukwa kukwama miradi ya maendeleo. Vigogo anakuambia wengi zaidi kuingia matatani, aagiza kupata taarifa za madedi wote kwa ajili ya tathmini, asema muda wao wa matatizo unaisha Februari 18. Bashungwa awaweka njia panda mameneja TARURA, aagiza mikataba kufutwa wakandarasi walioshindwa kukamilisha ujenzi wa barabara. Anakuambia sisi 11 ya CCM wajitosa kusaka nafasi ya kuwania unaibu spika. Katika ukurasa nyuma wa Machinga wanakuambia Simba Sport Club yaendelea kutoa dozi ya ichapa Mbeya kwa 1-0. Safu ya ulinzi tatizo Mbeya kwanza. Anakuambia Zuchu aishi nyumba ya milioni 11, milioni 44 kwa mwaka. Beki avuruga mipango pale Yanga.
Magazeti ndo haya nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya Jumatatu, Blue Monday, mpenzi mtazamaji, siku ya tarehe 7 mwezi wa pili mwaka wa 2022. Raia Mwema anakuambia Samia au Mbogo chupu chupu kumtumbua Ally Hapi. Jamvi la Habari wanakuambia Rais Samia toa onyo kwa wakandarasi. Pia tulikuwa tuna Uhuru ili hapo nakwambia Rais Samia washa moto mkoani Mara. Magazeti karibia yote wanakuambia moto, anakuambia miezi 6, mtoto wa miezi 6 afanyiwe ukatili. Baba yake adai kumuunguza kwa maji ya moto akidai mtoto sio wake. Hasa hata kama mtoto sio wako, shida inatoka wapi? Mtoto kosa lake ni lipi? Wataka waziri apokwe nguvu sheria ya ugaidi. Ni Nipashe liko linatuambia hivi, na tulikuwa tuna Habari Leo wanakuambia Samia akemea viongozi waache ubinafsi, na agizo la Rais Samia lazua kilio upya kutokana na uchunguzi huo. Na tulikuwa tuna hili ni Mwanaspoti, lilikuwa sio la leo mpenzi mtazamaji. Basi tukutane kesho mpenzi mtazamaji, usiache kusubscribe channel hii kukupata habari zaidi moto moto ambazo nitakuwa na kuwekea hapa. Nikutakie asubuhi njema.